Ndoa, malezi, mafanikio na maisha. Karibu kwenye LifeSasa na Abdul Razak Issa.
Waswahili wanasema kwamba mwanaume ni kichwa cha familia, yaani mwanaume ndio huwa kiongozi katika familia. Lakini si kila mwanaume ni kiongozi, kwa sababu ili uwe kiongozi ni lazima uwe mtu ambaye ni positive, ni uwe mtu ambaye unafikiri zaidi chanya kuliko hasi. Sasa mwanaume ambaye ni kichwa cha familia ni lazima awe ni mwanaume ambaye amepevuka kiakili, yaani si ili mradi tu ni mwanaume tu. Sasa leo nataka nikueleze sifa tano za mwanaume ambaye akili yake iko vizuri au amepevuka kiakili. Sifa tano ambazo ukiziona hizo basi fahamu kwamba mwanaume huyu amepevuka zaidi kiakili, maanake amekomaa na yuko vizuri zaidi katika kufanya maamuzi yake au kuwa mwanaume kiasili na mwenye sifa za kiume. Sifa ya kwanza ya mwanaume ambaye amepevuka kiakili huwa haingii katika mahusiano bila lengo. Yaani haingii katika mahusiano ambayo yeye hana lengo nalo. Kwa mfano leo imekuwa mtu akimwona mwanamke tu atakwenda atamuapproach, atazungumza naye kwamba nakuhitaji hivi na hivi na hivi. Lengo unakuta kwamba anakwenda kumchezea au kwenda kuzini naye. Sasa mwanaume ambaye amepevuka huwa hasukumwi na zinaa, bali husukumwa na ndoa zaidi. Ukimwona yuko na mwanamke au ukimwona anamfuatilia mwanamke, lengo lake huwa ni kutaka kumuoa yule mwanamke na si kumchezea. Ukiona mwanaume kazi yake leo kamchukua huyu, kesho kamwacha huyu, leo kamchukua huyu, kesho kamwacha huyu, ni ishara kwamba mwanaume huyu bado hajapevuka kiakili. Wanaume ambao wamepevuka katika akili zao ni wale ambao hawakimbii familia zao. Yaani ukiona mwanaume anaweza kuishi vizuri na familia yake, ana mke, ana watoto, anawahudumia, ni kweli maisha magumu, lakini anapambana, anakopa, anafanya kazi ngumu ili mradi mkewe aishi vizuri na watoto wake wapate chakula kizuri, basi fahamu kwamba huyo ni mwanaume ambaye amepevuka zaidi kiakili. Lakini ukiona mwanaume kazi yake kukimbia familia, mwanaume amekaa anataka ahudumiwe na mwanamke, yeye haendi kazini, yeye ni kibenteni au yeye ni Mario, yani hana mpango wa kufanya kazi, ni ishara kwamba mwanaume huyu bado mtoto, japo anaonekana ana maumbile ya kuonesha kuwa amekuwa au amekomaa, lakini akili zake bado ni akili ambazo hazijapevuka. Mwanaume aliyepevuka akili zake huwa haikimbii familia yake na huwa anajitahidi zaidi kuitetea familia yake na kuisaidia familia yake ikae katika mazingira yaliyokuwa mazuri. Wanaume ambao wamepevuka katika akili zao na wale ambao wamekomaa hawashughuliki na muonekano wao. Yaani ukimwona mwanaume anashughulika na sura yangu, wanawake wataiona vipi? Miguu yangu wanawake wataiona vipi? Sijui macho yangu wanawake wataniona vipi? Mdomo wangu mkubwa, meno yangu yametoka nje. Fahamu kwamba huyu ni mvulana, bado hajakuwa mwanaume kamili kabisa. Mwanaume kamili huwa hatizami sura yake namna ilivyo na wala hatizami namna anavyotembea. Anachoangalia yeye, anaishi katika mambo ambayo ya kimsingi, mambo ambayo maadamu havunji sheria, ni mtu ambaye anahangaika na anasimama katika malengo yake. Lakini ukiona mwanaume anajichunguza sura, anataka sura nzuri, anataka muonekano mzuri, anataka nguo nzuri na uwezo ana wa kupata hizo nguo nzuri, basi fahamu kwamba huyu bado hajafikia katika level ya wanaume ambao wamepevuka kiakili. Sifa ya nne ambayo huonesha kwamba mwanaume amepevuka zaidi kiakili, hutanguliza busara katika maamuzi yake. Yaani hakurupuki tu kuanza kutoa maamuzi jambo dogo basi katoa maamuzi makubwa, pengine matusi, pengine anataka kumwacha mkewe. Hutumia busara, hata kama yeye itakuwa ndo anakosewa, hutumia busara zaidi, hutumia hekima, ukaa chini akamuelewesha mtu kwanza kabla hajafanya maamuzi. Lakini ukimwona mwanaume ambaye Hana busara, hatumii hekima katika maamuzi yake. Wakati wote huwa anakurupuka kutaka kutoa maamuzi bila kufikiria yale maamuzi yatakuwa na athari gani huko mbele. Ni ishara huyu bado mdogo, ni ishara kwamba huyu ni mchanga na tunaweza kusema ananuka maziwa bado, yani hajakuwa mtu ambaye amepevuka kiakili. Ili upevuke kiakili vizuri na uwe mwanaume kamili, lazima utumie busara na hikma katika maamuzi yako yote ambayo unayatoa. Jambo la tano na ndio jambo la mwisho, sifa ambayo mwanaume aliyepevuka na kuwa yuko nayo, hawayumbishwi na maneno ya wanawake. Yaani wanaume waliopevuka huwa hawayumbishwi na maneno ya wanawake kwamba wewe mwanaume gani, kwanza mbaya, sura yako mbaya, kazi unayofanya haieleweki, mwanaume wa ovyo, unaonekana wewe mlugaluga, sijui unaonekana hivi na hivi na hivi. Yaani maneno hayo wao hawayumbishwi. Wao wanachoangalia, wanafanya kazi ya halali, wanasimama kusaidia familia zao, vyovyote itakavyokuwa, vyovyote watakavyoitwa, hawaumii kwa vile ambavyo wanaitwa. Lakini ukiona wewe ukiitwa hivi umeumia, unataka kugombana na huyu. Ukiambiwa hivi basi unataka kurusha ngumi, wewe ni ishara kwamba ni bado mwanaume ambaye hujapevuka. Ili upevuke zaidi kiakili, usishughulishwe na maneno ambayo atakueleza mkeo au atakueleza mwanamke kukutukana au kukueleza hivi na hivi na hivi, si katika jambo bora ambalo mwanaume anatakiwa kuwa nalo. Kwa hiyo hizi ni sifa tano ambazo wanaume waliopevuka kiakili au wanaume ambao wamekuwa akili zao basi huwa na sifa hizi. Ukiona mtu ana sifa hizi, mwanaume ana sifa hizi, basi ni ishara tosha kwamba huyo ni mwanaume ambaye amekomaa. Jina langu Abdulrazak Isa, hii ni Life Sasa, tukutane wakati mwingine.